John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Rais Dr. John Pombe Magufuli na fikra za Afrika kujilisha bila kuombaomba. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ukilitaja jina la Magufuli, mabepari wanachanganyikiwa. Wapigadili wanaweweseka. Wazembe wanahaha. Vigogo wababaishaji presha juu. Wafanyakazi ndo usiseme. Siku hizi hata walimu wa shule ya msingi wanawahi kazini. Zamani aliwahi mwalimu wa zamu tu. Wazalendo wakilisikia jina hilo kwanza wanagonga cheers. Halafu wanamuona Patrice Lumumba kwa mbali akiwaambia wazungu sisi si nyani wenu tena. Wanamuona Thomas Sankara akisema unahitaji ukichaa ili kufanya mabadiliko yenye tija. Wanamuona Nyerere akiwatimua IMF na World Bank. Wanamuona Abeid Amani Karume akipiga marufuku Zanzibar kuagiza chakula nje. Mimi ninapolisikia jina hili namkumbuka yule sisimizi jeuri aliona jiwe lina tatizo lakini kuliangusha hawezi, kulisukuma hawezi. Akaamua kulipiga tu hivyo hivyo na kuondoka zake ameridhika, huku akijisemea, wewe ni jiwe mkubwa nimekupiga. Najua hutoanguka lakini hata hivyo hako kakipigo kadogo utakuwa umekasikilizia. Lo, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, Mwafrika anayeamini katika kujaribu na kushindwa kuliko kutokujaribu kabisa. Kwa sababu kuna neema katika kujaribu, kuna noma katika kutokujaribu. Hata urais wake anasema alifanya kama kujaribisha wakamsukumizia. Afrika yote inamtaka Magufuli. Sisi tunamchukulia poa kwa maana ndoo zetu tulio wengi kuponda mtu akiwa madarakani na kumpa big up akiondoka. Hata Nyerere, enzi zake tulimfananisha na mkoloni. Nadhani unakumbuka sekeseke la Samuel Sitta kula bakora, eh? Ni kipindi anaongoza mgomo wa wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam kudai siagi na maziwa na kusema heri mkoloni kuliko utawala wa Nyerere. Nyerere aliibuka pale chuoni akamuuliza, Samuel Sitta, kwenu mnakunywa maziwa kweli? Akamwambia lala chini. Akamcharaza bakora na mgomo kaisha pale. Ilikuwa mwaka 1967 hiyo. Leo Sitta na Nyerere hawapo tena kwa sababu duniani tunapita. Wapumzike kwa amani. Hata mzee Mwinyi tunayemuita baba wa hekima alitukanwa kwamba anaongoza nchi kwa akili za mke wake. Kikwete naye tulisema ni dhaifu. Akatuletea chuma. Na sasa watu wanabatizwa kwa moto kama alivyotabiri mzee Yusuf Makamba. Anyway, hiyo sio hoja msingi sana. Hoja ni uthubutu wa Magufuli kupambana na mabeberu wakubwa duniani kama Barrick wanaokula utajiri wetu na sisi kutoa vyombo. Hivi unajua kwamba Barrick ndani ya miaka 19 wameshatuliza zaidi ya dola bilioni 188 za makinikia ya dhahabu na shaba tu. Mzee Magufuli alivyoliamsha dude, CEO wa Barrick alitua dana dege lake binafsi kutoka Canada ili kujisalimisha kwa mzee.
Afrika nzima ikadua. Hata waliohubiri tunaibiwa kwa miaka mingi, wakasema mzee arogwa kuvunja mikataba tumekwisha. Magufuli akawaambia, zinavunjika ndoa sembuse mikataba ya madini, umelia kuibiwa. Anakuja wa kukamata mwizi, unasema navunja taratibu. Taratibu kwenye cha kwako. Unajua tofauti kati ya akili na ujinga ni kuwa akili na ukomo, ujinga hauna kikomo. Aliwahi kusema Albert Einstein, mhenga wa kale sana. Hivi unajua kama Barrick ni kati ya familia mbili za Kiyahudi zinazoamini madini yote duniani ni yao na ukijiingiza lazima wakule kichwa? Familia nyingine ni ile ya Oppenheimer iliyomsulubu Dr. Williamson wa Mwadui na Nyerere. Ni pale Dr. Williamson alivyotumia mapato ya mgodi kula na Wasukuma. Maana ndani ya miaka 7 tu Mwadui ilikuwa kama Ulaya. Nyumba bora, hospitali ya kisasa, vyuo vya ufundi na kilimo, uwanja wa ndege wa kisasa, klabu inayoelea kwenye bwawa kubwa zaidi duniani, umeme wa uhakika, maji safi na salama, vyakula bora, viwanja vya michezo vyenye hadhi ya Olympic. Familia ya Oppenheimer ikasema, haiwezekani sokwe kula bata. Wakafanya zengwe. Almasi kakosa soko. Dr. Williamson akapanic, akaingia kwenye ulevi, akafa kwa kansa ya koo. Sokwe wakarudi msituni kula mizizi na kuwahi ibadani kila Jumapili kama kondoo, ili kuwabariki Wayahudi, maana imeandikwa, atalaaniwa atakayewalaani Wayahudi. Unahitaji kuwa genius kuyaelewa maneno ya Mungu, vinginevyo unaweza kuharibu. Ni sawa na hii makala yangu, ukiacha akili zako nyuma tu, lazima utatukana tu. Tulivyopata uhuru, Nyerere akautaifisha mgodi huo wa almas. Hata hivyo, alishindwa kuuendeleza kwa sababu mashine zilikufa kwa kukosa vipuli na kila alipoagiza waligoma kumuuzia. Wakati huo IMF na World Bank wamemtia kabali Nyerere kwamba achague kuacha uzalishaji apewe misaada au aendelee akione cha mtemakuni. Kumbuka tuna viwanda zaidi ya 400, ati vyote vife. Nyerere akashupaza shingo. Tukaendelea kuzalisha lakini hatuna spare. Hatuna viwanda vya kutengeneza spare. Viwanda vikaanza kufa kimoja kimoja. Pesa tunayo, lakini hakuna pa kununua spare. Ndipo akaja na idea ya Stiegler's Gorge ili tuzalishe umeme wa kutosha ili tufungue viwanda, lakini maskini ya Mungu hana tena hela. Akapeleka vijana shule ili waje kuchimba. Wengi wakarudi kuiba. Vita ya uchumi inahitaji ujasiri kama wa Daudi kiboko ya Goliati. Daudi alivyomwona Goliati alisema, kwa ukubwa huo sitakosa pa kupiga. Hakuona kifo, aliona ushindi na akashinda kweli. Magufuli akiwaangalia mabeberu anaona ushindi. Waoga wanaona kushindwa. Wanaona Tanzania kunyimwa misaada. Wanaota Tanzania kutengwa. Wanaona ni bora tuendelee kuliwa kuliko kuwachokonoa mabeberu. Jeuri ya Magufuli kujenga Stiegler's Gorge ni sawa na kuchezesha rubu za simba. Usidhani waliomtangulia hawakuliona hilo. Waliliona tena sana, isipokuwa hakuna kazi inayozidi uhai wao. Labda tu ni kwamba Stiegler's Gorge ikisimama hautasikia tena habari za capacity charges, wala Richmond, wala IPTL, wala mgao wa umeme. Nchi itakuwa na umeme mpaka wa kumwaga. Swala ni kwamba utautumiaje? Kuchaji simu ili ututukane watu mitandaoni na kuposti utumbo? Maana unavotukana mitandaoni utadhani umewahi kufanya kazi bandarini. Wenye akili wanaona viwanda vikubwa na hilo ni tishio kwa mabeberu. Ndio maana hawawezi kutoa misaada kwa mradi huo. Hao wanatoa misaada ya uzazi wa mpango na wakati imeandikwa, zaeni mkaongezeke na kuijaza dunia. Kwanza huo ni uzazi wa mpango au mpango wa kuua kizazi? Maana tangu biashara hii ianze, uzazi Afrika umekuwa complicated kweli. Unabugia dawa mwaka mzima kuogopa mimba, lakini huogopi kansa. Ni sawa na mabinti wa siku hizi, wanaogopa mimba kuliko ukimwi. Magufuli anasema, fyatueni tu acheni uoga. China sasa hivi inatetemesha dunia kwa sababu population yake ni kubwa sana. Vikwazo kwa Afrika kuifikia ndoto ni vingi. Tunapaswa kupambana bila kukata tamaa kama Magufuli. Huyu bwana hata ukiangalia historia yake hajawahi kukata tamaa. Mwaka 1985 Aligombea ubunge akakosa. Mwaka 90 akagombea akakosa. Mwaka 95 akagombea akapata na unaibu waziri juu. Akagombea tena akapigwa waziri kamili kwa sababu ya uchapakazi wake. Akajaribu urais kimya kimya, akaupata kwa kishindo. Historia ikaandikwa duniani na mbinguni pia, kwa sababu mamlaka zote hutoka kwa Mungu Baba. Na sasa anatenda maajabu. Nasikia hulka ya uchapakazi wake iko vile vile tangu akiwa shule ya msingi. Waliosoma naye wanasema alikwenda shule mbio mbio na kurudi nyumbani mbio mbio. Walimu wake wanasema hajawahi kuchelewa shuleni. Walimu wenzake wanasema akiingia maabara alisahau kula. Watumishi wenzake pale Nyanza Cooperative Union Limited wanasema alichanganya makemikali kiwanda chao kikavunja rekodi katika mauzo ya mafuta tangu kianzishwe. Wanachuo wenzake pale Mlimani wanasema aliwakimbiza katika somo la kemia. Akiwa waziri wa ujenzi, barabara za lami zilichipuka kama uyoga. Alivyohamia maendeleo na uvuvi, mifugo yote Tanzania, kuanzia kuku mpaka mbwa ilihesabiwa na kuwasweka ndani maharamia wa samaki kutoka nje. Serikali ikamdisappoint sana ilivyowasamehe wale wezi. Magufuli akamwachia Mungu, na kweli akatenda miujiza, leo ndo rais. Unajua Mungu ni mkubwa sana. Huyu bwana angebaki kwenye ualimu mwaka huu angekula pensheni yake. Maana kagonga miaka 60. Alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959. Sijui pensheni yake na yeye ingemnyonga, maana hela ya pensheni bila maandalizi lazima ikuue tu. Magufuli anakwea miti mingi kwa mara moja. Mara Standard Gauge, mara Stiegler's Gorge, mara ndege, mara flyover, mara bomba la mafuta, mara elimu bure, mara ujenzi wa vituo vya afya, mara makinikia. Yaani anazungumza na kutenda. Anaposema hapa kazi tu, wewe ukafanya siasa mtaonana wabaya, kwa sababu nchi haijengwi kwa mikutano na malumbano ya hoja, bali kwa nguvu na jasho. Anatamani kila mtu afanye kazi yake kama yeye anavyotekeleza aliyoyaahidi. Alisema tabana matumizi tukajua ni saundi tu, kumbe ni kweli bwana. Siku ameshika nchi akasema na tuelekeze pesa za hafla ya kuzindua bunge la 11 kwenye ununuzi wa magodoro Muhimbili, na ikawa hivyo. Na tufute sherehe za uhuru tuokoe mabilioni, na ikawa hivyo. Na tufute safari zote za nje, maana kuna watu wanakwenda nje mara nyingi kuliko hata kwao, na ikawa hivyo. Hata serikali kuhamia Dodoma, alisema wizara itakayokataa kwenda Dodoma atapiga mnada majengo ya wizara. Wote wakafyata mkia. Habari za utendaji wake zilisambaa kwa kasi sana ndani na nje ya Afrika. Gazeti la The Sunday Independent la Afrika Kusini likaandika hivi: Afrika inahitaji rais kama Magufuli, ambaye ameonyesha kwa dhati nidhamu katika matumizi ya serikali. Napo Kenya likazaliwa neno Magufulification of Africa. Marekani nao wakasema wamefurahishwa na utendaji wa JPM, ingawa walitunyima pesa za MCC. Nchi ikawa kimya. Akabaki mwanaume mmoja akiunguruma kwa ziara za kushtukiza na tumbua tumbua. Ule msemo wa cheo ni dhamana ukapata maana. Na mara ghafla January Makamba akasema, madaraka ni sawa na koti la kwazima. Ukilipata usilivae kwa mikogo. Makamba akaingia kwenye jopo la wahenga. Magufuli akaendelea na utumbuaji. Akatumbua mpaka wasiotumbulika. Nikaamini kumbe ni kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Utumbuaji ulivyozidi, wale wa haki za binadamu wakapaza sauti, mzee anavunja haki za watu. Mzee akawaambia, akiibiwa maskini sio haki za binadamu, Ni haki za binadamu mwizi akishughulikiwa. Mzee akaendelea kusafisha nchi. Watu walikuwa na pesa mpaka wanabeba kwenye matoroli na kuziita vijisenti. Watu waligawana fedha kuanzia mitaani mpaka madhabahuni. Watumishi wa Mungu wakachafuka. Waliopaza sauti wakaambiwa waache wizi wa kike. Na wakati hospitali anakotibiwa mwalimu na maskini hazina dawa. Mtu mmoja anaingia kwenye bodi mpaka 5 na kusaini posho za mamilioni. Bado safari za nje ndo usiseme. Mtu anasafiri, familia yake ina misi mpaka ina misi place. Mkimtaka baba wahini airport faster, muonane naye akibadilisha ndege. Huyo ni mtendaji mkubwa bila kumwahi airport.
Mshahara ulichelewa. Ilifika wakati begi la bosi linatangulia nchi fulani. Yeye yuko nchi nyingine akimaliza kikao. Kwa sababu vikao vyote alikwenda yeye. Wengine hawakuwa na sifa. Watu walikula bata mpaka kuku akaona wivu. Watu walipiga dili za pesa. Mtu anakula milioni 7 mpaka 8 kila dakika. Mtu anamiliki mpaka nyumba 90. Watu wamehongwa sana IST. Mpaka leo hii ukimiliki hilo gari, jamii itakushangaa. Mie niliposhangaa ni siku wafanyakazi wa bandari wanamuonyesha kompyuta mbovu walivyofanya ziara ya kushitukiza. Sijui hawakuwa na habari za huyu mwana wa Joseph na Suzana. Huyu bwana hadanganyiki kwa sababu na yeye hadanganyagi. Ana taarifa nyingi kwa sababu ya tabia yake ya kusoma kila jambo kwa undani wake kabla hajaenda field. Waliofanya naye kazi wanasema hahitaji mtu kumsomea dokumenti yoyote ile. Kwa Magufuli hata uwe bosi wake ukizingua lazima kuumbue. Yuko tayari kupoteza kazi kwa sababu ya misimamo yake, na hizo ndo tabia za Indigo Children. Prince Katega wa pili anasema Indigo Children ni watoto wanaozaliwa wakiwa na akili zilizopitiliza na ujasiri wa kutosikiliza kelele za watu. Watu wasiowajua wanawaua. Kongo wanawaita kindoki. Amerika na Ulaya wakiwagundua wanawatunza kama yai. Hawapelekwi hata kwenye shule za kawaida. Halafu hawapendi uongo na ubabaishaji kabisa. Ndio maana tabia Magufuli ya kusema ukweli inawashangaza wengi. Hata Simba aliwachana live siku ile wamefungwa mbele yake. Kwa mpira huu niliyouona leo msitegemee kuchukua kombe. Simba nao walikuwa jasiri kweli jamani, kufungwa mbele ya rais. Ah, mimi nisingeweza. Lo. Magufuli hawezi kumaliza mazungumzo yake pasipo kumtaja Mungu, na Mungu anamlinda kweli. Hata siku ile wameanguka na ndege, wakikagua uharibifu walitoka salama. Unajua ukimtegemea Mungu lazima kuokoe na dhambi ya tamaa. Anko Magu hana tamaa na mali, ndio maana alipunguza mshahara wake kutoka dola 15,000 mpaka 4,000 kwa mwezi. Lakini uzalendo wa Magufuli kwa Afrika unajibainisha kuanzia kwenye lugha mpaka beji zake. Afrika yote tumeunganishwa kwa lugha ya mzungu. Na wakati tuna Kiswahili lugha ya Wabantu wote. Leo Magufuli akitumia Kiswahili unasema hajui Kiingereza. Utadhani PhD ulimfanyia wewe. Unazaliwa Afrika, lakini lugha yako ya kwanza ni Kiingereza na Kifaransa. Mtu mwenyewe mweusi kama mkaa. Mwenzako akiongea Kiswahili unamcheka. Huna akili. Sasa hivi Wakenya wanapiga hela kupitia Kiswahili. Sisi tunashindana kuongea Kiingereza na wakati hatukijui. Magufuli anapenda kuvaa beji ya Afrika. Angalia kwenye koti lake nadhifu. Tafasiri yake ni kwamba Magufuli ni Mwafrika kwanza. Tabia hii alikuwa nayo Muammar Gaddafi pia. Popote alikokwenda alipigilia beji ya bara la Afrika, iwe ya kibandiko au iliyodariziwa vizuri kwenye kila vazi alilolivaa. Mkuu wa nchi anajivunia Uafrika. Wewe unasema ulizaliwa Bongo bahati mbaya. Nyie ndo mkipata nyadhifa hushirikiana na mabeberu kuishauri kusema Stiegler's Gorge itaharibu mazingira. Na wakati huko kuna hoteli za kitalii chumba milioni 6 kwa siku. Magufuli anakwambia ukiona unaenda eneo fulani, ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, ujue kuna asali, Selous kuna ulaji. Afrika ina watu wengi, lakini nguvu ya kukamata wezi hatuna. Tunaporwa mchana kweupe. Sijui ni hizi pombe za kutoka nje, maana siku hizi fashion ni kunywa pombe za nje. Za ndani tunaziita majitaka, na wakati zilimsomesha baba yako akaajiriwa serikalini kuiba. Sasa fikiria, ule mkataba wa kujenga bandari ya Bagamoyo, Magufuli anakwambia ni mambo ya kipumbavu kabisa. Yaani wajenge bandari, wafanye kazi miaka 33 bila kulipa kodi. Ardhi yetu waimiliki kwa miaka 99. Tuwalipe gharama zote za kujenga hiyo bandari na mwiko kuendeleza bandari yoyote, kuanzia ukanda wa Tanga mpaka Lindi na Mtwara. Na kuna mtu alianguka sahihi kabisa. Ndo yale yale ya waziri kutoa msamaha wa mafuta kwa makampuni yanayochimba madini Tanzania milele. Inahuzunisha sana pale watu makini wanapofanya vitu vya hovyo. Afrika tunaishi maisha ya dagaa mboga, kuku mpaka sikukuu kwa sababu ya ubinafsi wa viongozi. Unajua kwa mifugo tulionayo ni aibu kuvaa viatu vya ngozi kutoka China. Kwa magogo tulionayo ni aibu kutumia fenicha kutoka China. Tena zilizotengenezwa kwa takataka za mbao. Kwa pamba yote tulionayo ni aibu kuvaa shati la kutoka Taiwan.
Kwa maziwa na bahari tulizo nazo ni aibu kula samaki wenye makopo kutoka Dubai. Kwa madini ya kila aina tulionayo ni aibu kuvaa chain na pete kutoka Marekani. Kwa utajiri tulionao Afrika ni aibu kutembeza bakuli kuomba misaada. Halafu wakati wa kwenda kuomba tunapanda business class, na wakati wa kutoa misaada wakitumia economic class, ndo yale yale ya kuwa Mkristo kuliko Yesu. Ni swala la kuamka tu kutoka usingizini. Unajua sote tumezaliwa wajinga, eh? Kwa hiyo tunahitaji bidii kidogo tu ili kuwa na maarifa, au bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Tatizo watu wengi huchagua njia ya pili, alisema Benjamin Franklin wa Marekani. Tukiamka usingizini tutajua kwa nini Magufuli alijenga ukuta wa Merelani. Unajua ilikuwa ni maajabu ya dunia, eh? Kenya isiyokuwa na chembe ya shimo la Tanzanite ndiyo inajulikana kuuza madini hayo duniani, ikifuatiwa na India na Afrika Kusini. Magufuli anabana kila kona, kuanzia kwenye madini mpaka kwenye ushoga na shisha. Ndio maana dili za ushoga na vilainishi ilipopigwa marufuku nchini, wazungu walikuja juu kwamba mzee anavunja haki za binadamu, na kuna ndugu zetu wakaingia mkenge kuutetea ushenzi wa mzungu. Wazalendo tukashangaa, halafu tukasema na huyu naye, lo, mzee hataki ujinga kabisa, kwa sababu anaamini Afrika inaweza kujilisha, Afrika inaweza kujinywesha, Afrika inaweza kujisitiri. Hakuna haja ya kwenda kujikomba kwa wazungu. Ndio maana yeye safari za Ulaya usimwambie. Nasikia mpaka sasa kaisha piga chini mialiko 17. Hata mke wake alipougua alilazwa Muhimbili. Afrika nzima tukashangaa badala ya kumpongeza. Kila kitu kinawezekana. Unajua kinachomsaidia Magufuli ni ile hali ya kutoangalia itikadi yako, ukijichanganya na kula kichwa, hata kama ni wa chama chake, lakini kama unajielewa, hata kama ni upinzani, atakuita mkachape kazi, kwa sababu an intelligent enemy is better than a stupid friend. Ndio maana hata wale walioitwa tumbiri ni maafisa katika serikali yake, na makarai yanachapa kazi pale Dodoma kwa sababu maendeleo hayana chama. Mzee anapiga kazi mpaka na watendaji wa kata na vijiji. Siku hizi Ikulu mpaka hao wanakwenda. Kwa mara ya mwisho niliwaona maafisa wa tarafa na sasa kaalika watendaji wa kata. Nasikia hata alivyokuwa mwalimu, alijenga mahusiano mpaka na wafagia ofisi. Aliniambia mshikaji wake mmoja anaitwa Edwin Muvunyi, yuko Nzega pale, anakula pension. Ujasiri wa Magufuli ni kama wa Nyerere. Unakumbuka Nyerere alivyotimua ile kampuni ya Sweden iliyogundua dhahabu pale Bulyanhulu? Aliwaambia kama hamtaki sisi tule 51% na nyie 49, timweni bwana. Uzuri dhahabu haiozi. Tutaichimba tutakapokuwa tayari. Ilikuwa ni mwaka 1970 hiyo. Na kweli waliondoka. Hata hivyo, alivyoingia mzee Mkapa, alikubali 5% na wakati Nyerere alikataa 49%. Hata kule Mwadui zile 51% tulizokuwa nazo zilipungua na kubaki 25. Nyerere akaumia kweli na kutamka maneno mazito. Na mnukuu anasema, nina wasiwasi siku moja nitasikia umebinafsisha mpaka magereza. Yako mengi sana kuhusu John Joseph Pombe Magufuli. Labda tu la msingi ni kwamba Magufuli ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Dada yake Monica aliombwa amwelezee mdogo wake John. Alisema, John alikuwa anapenda kutengeneza tu jitu jitu. Shangazi Monica bwana, Mungu ampumzishe kwa amani. Amefariki mwaka jana tu. Mdogo wake John akamlilia kwa uchungu. Mama yake akalia kwa uchungu na wifi yake Janet akalia kwa uchungu. Kikwete alikuwepo msibani. Mkapa alikuwepo. Mwinyi alikuwepo. Na Raila Odinga naye wa Kenya alikuwepo pia. Na wananzengo kibao kumsindikiza Monica katika safari yake ya mwisho. Mama yake akanena kwa uchungu, Monica amekufa, nani atakuwa ananipa mboga za majani? Nani atakuwa ananipa dawa zangu za presha? Alisimulia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nikatokwa na machozi ya huzuni. Wakati mwingine Mungu anakuinua juu, halafu anachukua wazuri waliostahili kula matunda yako. Kuna siri kubwa katika kifo. Kikubwa Mungu atabaki kuwa Mungu daima na milele. Amen.